Mtoro TV.
Enyi watu mlioamini, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu wote na moto. Sasa mbona unaingia peke yako hapa duniani tu? Nikwambie duniani hapa palipo, ikiwa wewe uko huku uraiani, kaka yako yuko jela hapo Segerea, wewe ulali mwaka mzima mpaka atoke. Uongo uongo? Labda uwe na roho mbaya ndio utapata usingizi, utakumbatia, utafanya vya kufanya, au wewe ndio uliosababisha afungwe ndio utafurahi, nimemkomoa. Lakini haiwezekani unayempenda yuko motoni, yuko jela, kisha wewe umelala Buguruni unakuruza. Wewe sio mtu wa kawaida. Au wewe uko huku uraiani, lakini ndugu yako yuko Muhimbili, kama hivi tunavyosikia Sheikh Ali Baswale yuko Muhimbili, unapenda wewe? Itakuwa wewe sio Muislamu. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhum udhun tadaa sairul fil humma wasahar. Maneno ya Mtume haya, anasema waumini wa kweli katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana kwao, sikitiko lao, hawa namna zao kama vile mwili mmoja. Mwili kawaida yake kikiuma kidole tu mwili wote unakosa raha na usingizi na kula na kila kitu. Nini? Sikio linauma. Ndio mapenzi ya kweli. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Mada yangu, tofauti zetu isiwe sababu ya kutugombanisha na kuturudisha nyuma katika maendeleo kama Waislamu. Hii kinyume chake, hizi hizi tofauti iwe sababu ya kutukutanisha na kuendelea kama Waislamu. Msome Muhammad, labda kama hujui mantiki, lakini kama unajua mantiki, kila kitu kina kinyume chake. Tofauti hizi alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziepuka hatuwezi. Sheikh Abdallah, hatuwezi kuepuka tofauti, hatuwezi, kwa sababu ni umbile. Kutofautiana wanadamu ni umbile. Miongoni mwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni sisi kutofautiana. Wa min ayatihi kadha wa kadha, akafikia kusema waqtilafi alsinatikum wa alwanikum. Wa min ayati, na miongoni mwa alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mungu anaweza kuumba ni zile tofauti zetu. Miongoni mwa tofauti ya lugha zetu, tofauti ya rangi zetu, tofauti ya uelewa wetu, tofauti ya mapenzi yetu, tofauti ya kila kitu. Mwenyezi Mungu ndio ametuumba. Ili Mungu aonyeshe uwezo wake ni kutuumba sie tofauti, kuanzia sura zetu, miili yetu, kila kitu chetu. Wewe ushawahi kumuona mtu mwingine kama Walidi? Ushawahi kumuona tangu umezaliwa miaka ulioishi wewe kwamba huyu ni Walidi? Haiwezekani. Tutashabihiana tu. Hata ukiona mapacha wawili hasa ni wale ndugu zetu wa Maulidi, wale wako tofauti, wewe hujatulia tu, very parallel wale. Sema wewe unawatizama kwa jicho kubwa, watizame kwa jicho dogo. Kuna little eye na larger eye. Hujasoma mantiki eh? Ile iliyotajwa katika Qur'ani, Mungu anasema wazi, watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun. Utawaona watu wanakutizama lakini hawakuoni. Unajua maana yake? Wanakutizama hawakuoni, wanakutizama kwa larger eye, jicho kubwa, hawakutizami kwa jicho dogo. Nawauliza nyinyi hapa mnaniona mnioni? Amnioni. Nawaambia wallahi mnioni. Mnaniona mnioni? Mnaniona wapi bwana? Hamnioni. Labda muwe na firasa, itaku firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binurillah. Na wauliza, nimekula sijakula leo? Nimekula sijakula? Hamnioni basi.
Nimevaa boxer rangi gani ndani? Hamnioni. Hamnioni. Muumini peke yake mwenye firasa. Ndo itaku firasata almuumini fa innahu yanzuru binurillah. Muogopeni muumini, mtizamo wake muumini wa kweli yule anaona kwa nuru ya Allah. Njaa yako anaijua, uongo wako anaujua, utapeli wako anaujua, mahaba yako anaijua, ucha Mungu wako anaujua, ilmu yako anaijua. Sisi hatu tunaangalia kwa macho. Hata wewe uliokuwa naye hapo muoni, wale waliokuwa muoni. Nitakupa vigezo chungu mzima. Sisi hizi tofauti katuumba Mwenyezi Mungu ili sisi tupate alama kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Wa min ayatihi ikhtilafukum ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Ngoja niwasomee. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Mungu angetaka, Mungu maana hakutaka, angewafanya watu kikundi hiki kimoja. Wala yazaluna mukhtalifin. Wala yazaluna. Umesoma lugha ya Kiarabu wewe mwenzangu kama mimi au umenizidi? Wala yazaluna, hawatoacha kuwa watu mukhtalifin, ni wenye kutofautiana. Illa man rahima rabbuka, ila wale waliowarehemu Mwenyezi Mungu wanaweza. Mungu atujalie katika wenye kurehemewa. Wakadhalika khalaqahum, Mungu sasa ndo kawaumba hivyo tofauti. Ulufu tiba'in fi ulufi hayakila. Mmoja katika washairi anasema ulufu tiba'in fi ulufi hayakila, maelfu ya tabia yapo katika maelfu ya miili za watu. Yani sisi hapa ukipiga hesabu tuko 100, basi kwa tabia zetu, kwa uoni wetu saa nyingine tuko kwa tofauti ya fikra zetu saa nyingine tuko 300,000, kwa tofauti ya ilmu zetu tuko wengi tu, kwa sababu mtu mmoja ana miono mingi. Kuna watu hapa wapo wanapenda baridi, kuna wengine wanapenda joto. Uongo uongo? Kuna watu hapa chakula chao kila siku wanapenda kula wali, kuna wakina sisi watu wa ugali. Uongo uongo? Ulufu tiba'in fi ulufi hayakila. Kuna watu hapa wanapenda wanawake weupe, wenyewe wanaita rangi ya mtume. Naona wanavyocheka wenyewe. Na kuna watu hapa aka apite mweupe hapa anajiona kama yeye mwenyewe, apite mweusi anavyochacharika. Kuna wengine wanapenda wanawake warefu, kuna mwingine anapenda mwanamke toleo la mwisho kabisa, huyo ndio raha yake, apate kifupi mwenyewe aje nacho, anatembea mke wangu huyo.
Hii ni Mtoro TV.